Yes, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Karibu tena siku nyingine adhimu kabisa ambapo tumepata bahati nyingine ya kuongea na shabiki na mwanachama ambaye ameweza kuhudhuria mkutano wa pili tangia ENG. Hersi Said, rais wa Young Africans, aingie madarakani. GODY Yanga. Bwana, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Fresh.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fresh kabisa. Niko bie bie.
Nilidhani msimu ukitamatika na hizi jezi nazo zinapumzika kidogo.
Tumebadilika kutoka kwenye zile jezi za kimataifa na zile za ligi kuu, sasa hivi tuko kwenye jezi za kichampioni. Kwa sasa hizi mtaani tunatamba tu, alafu unajua hizi zimetoka nyingi, kuna za njano, kuna nyeusi, kuna hizi, yani ziko nyingi, na kuna ile moja kavaa semaji jana. Kwa sasa hivi wiki nzima hii tunakuwa tunavaa jezi za kichampioni tukiwa tunasubiri zile jezi mpya za msimu ambazo zile mtoko wa sikukuu kama alivyosema semaji, tunasubiri ule mtoko wa sikukuu. Kwa sasa hizi tunatamba kwanza na nyuzi za kichampioni, mabingwa mara 29 na nini.
Yanga mmekuwa mkizindua kila kitu, kombe jipya hili nalo mmelizindua nyie.
Ili kombe hili bwana, kwa mara ya kwanza kwanza bonge moja la kombe se linavutia, na hata muonekano wake kwenye mataifa ya wenzetu huko, wakiona vile ambavyo tunashangilia kombe letu, wameona design ya kombe na nini, hata kama watu wanazungumza kwamba limeigwa, lakini inawezekana walituliowaiga basi lao halina umaarufu kama la kwetu. La kwetu limekula umaarufu na limekula umaarufu sana kwenye paredi, yani namna ambavyo paredi ilikuwa kubwa, lile kombe tulivyokuwa tunatamba nalo lilikuwa kama kombe la UEFA hivi. Kwa hata wazungu walikuwa wanajua kama sisi ni mabingwa wa Afrika, Champions League ya Afrika. Kumbe tulikuwa tumechukua tu ubingwa wa ndani, makombe yote tulikuwa tumefika fainali ya kafu. Kwa hiyo tulitamba zaidi na kombe letu, kombe zuri, na hatutaliruhusu kwamba liende kwa timu nyingine. Yaani ile kombe litabaki Yanga.
GODY Yanga mtani amewazidi takriban bilioni 4 katika bajeti yao kuelekea msimu ujao. Umesikitika kidogo. Sijajua hasa ni kitu gani ambacho kimefanya nafsi yako kudhoofika namna hii.
Kwanza yani imebidi nisikitike na nimeshtuka kusikia kwamba mtani ametuzidi kwenye bajeti, kwa sababu wao wenzetu bajeti yao ilifanyika mwezi Januari, wakati wao, kwa sababu wao mfumo wao bado hawajawa na ule mfumo wa kumaliza msimu kufanya mikutano ambayo ya wanachama kama ambavyo sisi tunafanya vile ambavyo mwishoni mwa msimu wao wanafanya mwezi Januari tu Disemba wanafunga hesabu zao. Na mwaka huu sikuona sehemu ambayo wao walifanya taarifa ya kuletewa matumizi waliofanya msimu ulioisha na wakaletewa bajeti ya msimu unaofuatia. Ile taarifa ya msimu uliopita haikutolewa, lakini bajeti walioipanga kwa msimu huu ambao unaokuja walivyoipanga Januari ilikuwa ni bilioni 13 na ikawa tayari taarifa yao imekaa hivyo. Sasa yani imekuwa ghafla bin vu, yani jana naona wabunge, yani wabunge wa madunduka, yani pale ndo nimeamini kweli dunduka ni dunduka, anaweza hata akawa mbunge kumbe akawa dunduka.
Yaani hiyo imekaaje yani?
Yani mimi naamini mtu akishakuwa mbunge ana IQ kubwa, yani ana uwezo wa kufikiri na ana uwezo wa kuhoji kama vile ambavyo wanaweza kumchallenge speaker wakamhoji, lakini naye speaker kumbe naye ni mwanachama wa ile timu. Kwa hiyo nikaona sasa udunduka sasa umeingia mpaka kwa wabunge, wakikaa kumbe kwa pamoja wakiwa wamevaa zile jezi za kidunduka, akili zote zinakuwa za kidunduka, yani haziwezi tena kuwa zile akili za kibunge.
Hauamini kwamba Simba Sports Club wanaweza kuweka bajeti ya takriban bilioni 24 kuelekea msimu ujao?
Inawezekana wanaweza, lakini kwa sasa hawawezi, kwa sababu unajua unapoweka bajeti ya bilioni 24 lazima uzijue zile fedha unazipata pata vipi. Unamhoji yule mtu ambaye amekuwekea bajeti akueleze namna ambavyo mchanganuo wa hizo bilioni 24 zitapatikana vipi. Lakini pia kuna unapanga bajeti kwenye ualikwa, yani umealikwa, yani wale unajua wamealikwa na tawi. Ile haikuwa mkutano mkuu, ule sio mkutano mkuu wa wanachama wa Simba, kwa sababu bajeti inapangwa na wanachama wa Simba baada ya viongozi wao kuona kwamba kitu gani na kitu gani ambacho watapata ili waende wakaifanye ile bajeti na wanachama waamue. Sisi tulivyofanya mkutano wetu mkuu, tulikaa pale kama wanachama wa Young Africans na kuamua kwamba bajeti ya msimu uliopita ilikuwa ni bilioni 17 na tumetumia tukabaki na faida ya milioni 500. Sasa kama sisi tulibaki na faida milioni 500, Tukaangalia namna ambavyo timu ilipata ile bilioni 17, uwezekano ni mkubwa na tuna uwezo wa kupata bilioni 16 ambayo bilioni 14 ambayo ni tayari ipo kwenye mikataba ya jezi, zile signing ya jezi tayari tuna uhakika wa kupata zile hela kwenye viingilio vya washabiki uwanjani kwa asilimia zile ambazo watu walipata msimu uliopita, na tunajua msimu huu kutakuwa na ongezeko, kwa hela itapatikana. Kwa hiyo tayari bilioni 14 kwenye mikataba SportPesa, Azam TV tayari yani tuna uhakika nayo ya bilioni 14. Sisi tunaitafuta bilioni 6, aidha tupate tena kwa wanachama wapya ambao wataongezeka na wale ambao watalipa ada zao za wanachama kwa sababu zinaisha mwezi huu hapa tarehe 30. Ina maana kuanzia tarehe 1 wanachama tutakavyoanza kulipa ada zetu za wanachama za mwaka tutapata hela zingine, tunaitafuta bilioni 6. Sasa wenzetu wale madunduka, yani kwa sababu wanataka kuweka tu ule upinzani wa Simba na Yanga. Yani haiwezekani mtu kiongozi kama yule anakaa pale mbele tena sio kwenye mkutano wa wanachama, yani yeye amealikwa anaenda kuzungumza vitu vya kidunduka namna ile bilioni 24. Wewe bilioni 24 utaitoa wapi? Wewe ni lazima wewe mtu mmoja pale pale itakiwa pale wabunge wapo pale wanachama pale.
Kuna Mo pale.
Kaka, Mo ni tofauti na Ghalib. Mo ashakwambia timu inamtia hasara. Saa hizi hawezi kukaa front. Kama Mo angelikuwepo, saa hizi tungekuwa tunaona wale wachezaji ambao wameona wamezingua, wangeweza kuwavunjia mikataba na kuwalipa fedha zao.
Nadhani Simba inashindwa kumvunjia mkataba Sawadogo.
Sasa kama unashindwa kumvunjia mkataba Sawadogo, tayari Nelson Okwa nyinyi ni mashahidi, tayari ameshatoka fronti na malalamiko yake dhidi ya madunduka kwamba wamemvunjia mkataba kiholela na bado hajapewa mzigo wake. Yeye kwa kuwaonea huruma anaomba tu amlipie hata tiketi ya ndege, maana tiketi ya ndege tu kwenda Ghana hapo kwa mtu mmoja ni mpaka anafanya kuomba. Ujue hapo mzigo saizi hakuna. Piga mahesabu wachezaji wangapi ambao wanatakiwa waachwe pale wakidunduka, ambao wanatakiwa walipe fedha zao, wale ambao wa kimataifa hawajafanya vizuri, ili waweze kutafuta wachezaji wengine wazuri zaidi. Hilo wanashindwa. Wakati sisi saizi unaona mikataba ya watu ambao tunaona kabisa hawa hawatufai kuendelea nao, tunamalizana nao vizuri na umsikii mtu yote kulalamika. Hizo bilioni 24 utazitoa wapi sasa kama hizi milioni 500, milioni 200 hizi za kuwalipa wachezaji wakina Sawadogo au akina Nelson Okwa unashindwa, akina Okra umeshindwa, utazipata wapi hizo bilioni 24 za kuendesha timu msimu ujao? Yaani unawadanganyaje madunduka namna hiyo? Mi ujue kitu ambacho kinanikwaza ni kuwaona watu wazima ambao wenye akili timamu wanamuona mtu anawadanganya yuko mbele kasimama, hawamuhoji. Yaani wanaona kama labda pale wakilianzisha itakuwa ni utata. Hapana, pale unapolianzisha pale ndo unatengeneza. Yaani ukilianzisha pale pale ndo unatengeneza.
Wengi wao wanasema ni imani ambayo wamewekeza kwa klabu yao ya Simba Sports Club, ndio maana hawakuwa na hofu yoyote baada ya kutangaziwa bajeti ya bilioni 24.
Hakuna imani, ni uoga, labda uoga, labda wanahisi kama watadhalilika, lakini mimi nakwambia pale ambapo unalianzisha ndo pale pale ambapo utapata kile ambacho unastahili kukipata. Maandalizi ya timu yanafanyika pale ambapo kiongozi anazungumza. Hivi wewe kiongozi anatokea, mfano wewe Pablo ni shahidi na Manara TV nyie ni mashahidi kwa sababu ni chombo cha habari na mna records. Kiongozi anasimama anasema ndani ya miaka 5 wamepata makombe 13 kwenye makombe 16 walikuwa wanagombania. Makombe 13 kwenye makombe 16 waliokuwa wanayagombania. Wakati ndani ya miaka miwili hii Yanga kachukua makombe yote ya ndani, makombe 6. Yanga ya hisani mawili, FA mawili, ya ligi mawili. Kayabeba makombe 6. Sasa wewe unasema ulikuwa unagombania makombe 16, umeyapata 13, alafu umekosa makombe matatu. Sasa haya makombe 6 ambayo umeyakosa ndani ya miaka miwili yameingia, yamekaa upande gani? Alafu hayo makombe ambayo unasema umeyapata 13, hayo makombe ni makombe gani ambayo Simba wamechukua ndani ya miaka 4? Makombe ya ligi 4, ukijumlisha FA yale matatu, ukijumlisha na ngao ya hisani makombe matatu, yaani unapata kama makombe 9 tu. Yamefikaje 13 ndani ya hiyo miaka 5? Tufanye make miaka 5 unaiacha hii miwili ya Yanga afu unarudisha na mitatu.
Usikute summation hapo imefanyika nini?
Yaani na unakaa kiongozi anakaa pale mbele na wewe mshabiki wa Simba kabisa unajitamba, mimi mtaani unavaa jezi ya Simba, mimi mwanachama mkubwa mshabiki, unakaa na wewe kwenye kamera, baadaye unazungumza kwamba mimi Simba kindakindaki. Kiongozi anakaa mbele yako anazungumza udunduka kama ule na unampigia makofi kabisa. Tena kiongozi anakaa anasema wana Yanga wameshangilia nafasi ya pili ya kuwa nafasi ya pili ya CAF Confederation Cup. Na wewe ukae ujisifie kwamba umeshika nafasi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara.
Aligi.
Yani kwangu mimi binafsi hata kichaa, unamjua kichaa, wale machizi wale kabisa wanatembea mtaani, ukimweleza ili swala hawezi kukubaliana nawe.
Aligi kichwa.
Yaani ule kichaa wake anaweza akapona hapo hapo. Sasa wale wanaokaa sasa mpaka kiongozi anaongea vile na bado wanapiga makofi, yani wale wanakuwa na akili gani? Yani hilo ndio mimi najiuliza, ujue Pablo. Yani wale wanakuwa na akili. Mtu anakaa anakuambia nafasi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi namba 8 kwa ubora barani Afrika, au namba 5, tufanye namba 5. Kuna ligi iko ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Tufanye kama wewe nafasi ya pili wa ligi kuu Tanzania bara unajisifia. Je, yule mwenye ligi bora barani Afrika ambaye ligi yake ni ya kwanza aliyeshika nafasi ya pili naye afanyaje? Sisi ambao tumeshika nafasi ya pili ya Confederation na wale walioshika nafasi ya pili ya Champions League nao wasemaje? Yaani mtu aliyovaa medali ya kafu na mtu aliyevaa na medali tena medali ya pili ya NBC ipo. Mimi sijaona kwanza na yani nafasi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara anavaa medo gani anavaa? Mimi sijaona ujue medo zetu sisi zilikuwa za njano za ubingwa wa NBC Premier League. Wakati tunazivaa zile medo zilikuwa za njano. Zile za Madunduka zilikuwa za rangi gani ambazo wamepata hata hizo medali za nafasi ya pili za ligi kuu Tanzania bara mpaka ujisifie? Yaani wana uihefu wa kiasi gani au wana undanda au ulipuli wa kiasi gani wa kushangilia kuwa nafasi ya pili ya ligi kuu? Yaani yale ni mafanikio kwa timu ya Madunduka.
Mtazamaji wa Manara TV, GODY YANGA, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Hayo ni kwa upande wa mambo mawili matatu ambayo yalikuwa yanaendelea siku hizi mbili tatu, lakini sasa moja kwa moja GODY YANGA tuhamie kwenye tetesi. He bwana, nungu nungu. Nungu nungu.
Nungu nungu. Bwana mimi nimenyooka na sipendi kona kona.
Na watazamaji wanataka unyooshe maelezo yako kama wewe ulivyonyooka. Jonas Gerard Mkude.
Gerard Mkude kwenye timu ya Madunduka kuanzia mwaka 2012, ile timu ambayo ilikuwa inatengenezwa na kikosi cha kina Hassan Kesi, Jonas Mkude, walikuwepo wanacheza kina Saidi Hamisi Ndemla, waliingia wachezaji wengi sana. Moja kati ya viungo ambao kila mara tunapokutana kwenye dabi bato ile, mimi nilikuwa namhofia sana Jonas Gerard Mkude, kiungo mzuri kabisa kutokea kwa Madunduka. Na nilikuwa nasema kwamba Madunduka ili wapoteze ile hadhi ya ushindani dhidi ya Yanga, mojawapo ya kupoteza mchezaji bora ni Jonas Gerard Mkude, kwa sababu anaijua Simba kiundani, anaijua ligi kuu Tanzania bara kiundani, ana utawala wake. Unajua kuna makontawa, unajua neno kontawa, yani unapokuwa kwenye ligi unavimba kwamba kuna watu yani huyu ndi mzawa, huyu yani mndewa. Unajua maneno tunatumia lugha nyingi kukuelewesha kwamba mtu mndewa, mzawa, yule ambaye anajua kila kitu kinachoendelea katikati, tufanyaje, tutafute matokeo, mimi nimtishe vipi huyu mpinzani aliyekuja. Unajua kuna wakati mtu kama Kanuti ukicheza naye akiwa mpinzani unamuonyesha kwamba mimi hapa nyumbani naweza kukuonyesha jambo la unyumbani, wewe ukae pembeni, mimi nikuonyeshe shughuli. Yaani hilo swala tu la unyumbani huwa linambeba mtu kwenye kiwanja. Kwa hiyo Mkude alikuwa, Faisal ni midfield bora sana Tanzania hii. Faisal Salum Feitoto, bonge moja la kiungo. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, zakawa kiungo mzuri sana. Salum Abubakar Shwaboy Babu Kaju, moja kati ya midfield bora kwa kutokea kwenye ardhi ya Tanzania, tena kwa wazaji wazawa mpaka wa kigeni wanaokuja, yani Shwaboy ni hatari. Mudathir Yahya basi, lakini kuna wakati wakikutana na Jonas Gerard Mkude, Feitoto kabla ajawa mzoefu kwenye ligi kuu Tanzania bara alikuwa akikutana na Mkude pamoja na uwezo wake, lakini anapishana na Mkude kwenye uzawa, anapotea. Mpaka alipokuja kuzoea ligi, kuja kuzoea mazingira kwamba labda huyu jamaa ananitisha hapa ndani ya uwanja, nikikutana naye nje ya uwanja anaweza kaniletea noma. Yaani ile mpaka uje kuizoea inachukua muda kidogo. Kwa hiyo ile hali ya namna hiyo ndo ambayo mimi huwa nilikuwa inanitia hofu kwenye dabi zetu ya kati yetu sisi na Madunduka.
Unaafiki moja kwa moja kwa tetesi zinazomhusisha Mkude kujiunga na Young Africans kwa mkataba wa mwaka mmoja?
Mimi kwangu itakuwa furaha kwa sababu moja, hilo nilokuambia la uzawa, lakini la pili, Jonas ni mchezaji wa possession game. Yaani ana uweza ule mpira wa umiliki, yani ile kampa kampa tena tucheze, ule mfumo ambao Yanga saizi tunao wa kupasiana, kucheza, kupiga pasi nyingi, kumiliki mchezo. Jonas anaweza sana. Mimi kwangu Jonas Mkude namfananisha na John Mikel Obi, kwangu namfananisha na Xavi Hernandez, kwangu Jonas Mkude namfananisha na Sergio Busquets. Unajua wale midfield ambao ni holding, lakini kwenye kuhold kwao yani wana uwezo wa kuichezesha timu. Mimi kwangu Mkude ni kiungo bora sana.
Kwa Yanga hii ana nafasi Gerard Mkude kuonesha kiwango chake ambacho ametoka nacho Simba Sports Club. Kuna Aucho, kuna Yannick Litombo Bangala na tetesi zikiwa zinaendelea kuwahusisha baadhi ya wachezaji.
Kwa nafasi yake inawezekana, kwa sababu Young Africans ni timu ambayo ina wachezaji zaidi ya 25 ambao wote huwa wanapata nafasi. Haimaanishi kwamba ukiwa na Aucho, ukiwa na Bangala, ukiwa na Stephane Aziz Ki, ukiwa na Mudathir ustahili kuwa na Jonas Gerard Mkude. Yule anastahili kuwepo kwa sababu tunapishana, mashindano ni mengi na malengo ni makubwa. Tunahitaji kufanikiwa kwenye Champions League, tunahitaji kufanikiwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, tunahitaji kufanikiwa kwenye FA ya Tanzania. Kwa hiyo msimu ni mrefu. Msimu uliopita umeshuhudia tumecheza mechi 55 kwenye mashindano yote 55. Tofauti na madunduka ambao wamecheza mechi kama 40 sio 32, wao wamecheza mechi chache kwa sababu hata ligi waliimaliza mapema, FA waliimaliza mapema, ngao ya hisani wao walishakufa mapema, mechi tu alivyokufa chuma mbili mechi ikaisha dakika ya 70 tu tayari mechi ilikuwa imeisha. Kwa hiyo sisi tumecheza msimu mpaka mechi ya mwisho, sisi tunacheza mechi zote, tunacheza kwa nguvu. Mechi tumefunga ya FA ya Tanga ilikuwa ni tumefunga na nguvu, finali tumefunga na nguvu. Kwa hiyo unahitaji best squad, unahitaji kikosi kikubwa ambacho ukifanya rotation unapata majibu kwenye msimu mzima. Sasa ile itamsaidia Jonas, itatusaidia na sisi kutuletea kitu. Kwa hiyo mimi kama usajili ukifanikiwa kwangu mimi napiga makofi na nashangilia kabisa. Yani hutoamini yani nitakavyoshangilia kama Mkude akiingia Yanga, kwa sababu najua uwezo wake, najua atakachotuletea. Kaka, msimu ni mkubwa, msimu
Ni mrefu.
kama msimu tumecheza mechi 55, msimu ujao zinaweza zikawa 55 tena, kwa sababu fainali ya Champions League sisi tutaingia
Mbele ya Mamelodi, mbele ya Al Ahly, mbele ya Wydad.
kwa mipango yetu sisi na kwa mikakati yetu sisi, kwa usiriasi ule wa viongozi wetu sisi, ule usiriasi walionao viongozi wote wa Yanga na mashabiki wa Yanga, wa viongozi wa matawi. Umeona namna ambavyo usiriasi ulivyo, matawi saizi yalivyojipanga kuandaa kuisupport timu. Kaka, ile timu msimu ujao tunacheza fainali ya Champions League, tunacheza na wasishangae tukawa surprise Afrika kwa kulibeba lile kombe. Yaani hilo usishangae.
GODY Yanga, tumalizie na swali la mwisho kabla ya kuwapa nafasi watazamaji wa Manara TV waweze kufuatilia mahojiano haya kwa undani zaidi kupitia YouTube channel yetu. Shida iko wapi kwa wachambuzi? Shida iko wapi kwa waandishi wa habari katika mpira wa Kitanzania, katika soka kwa ujumla?
Kuna shida kubwa. Yaani tena Pablo, nashukuru umeniuliza hili swali. Swali zuri sana. Kuna shida kubwa sana kwenye mpira wetu, haswa kwenye wachambuzi na kwenye waandishi wa habari ambao wanapaswa kuleta labda nikwambie, kuna zile tunasema tetesi, alafu kuna tetesi na kuna kulazimisha tetesi. Tetesi hazikatazwi kwenye mpira wa miguu. Yaani mimi kwangu, kwa sababu mimi nafuatilia sana mpira, sio hapa, nafuatilia mpira hadi wa duniani. Tetesi zipo mpira sio Tanzania, tetesi zipo Uingereza, tetesi ziko sehemu zote ambako mpira unachezwa. Lakini shida iko wapi? Shida iko pale kwenye tetesi za mahaba kulazimisha. Zile huwa ni tetesi mbaya. Kwa mfano, inatokea mchambuzi anakwambia atamuona mchezaji fulani mjinga kubakia kwenye ligi yetu, kubakia kwenye klabu fulani, eti kisa amepata dili la sehemu fulani, wakati hujui hilo dili alilolipata, hujui mkataba ambao hiyo klabu alionayo kwa sasa wanataka kumuongezea dili la kiasi gani, kwa sababu mpira ni pesa, lakini wakati mwingine mpira ni mafanikio. Sio kila mchezaji ana uwezo wa kwenda kwenye timu kwa ajili ya pesa, wengine wanabaki kwenye timu kwa ajili ya mafanikio. Yaani ingekuwa mpira ni pesa tu, saizi wakina Lionel Messi wasingecheza Barcelona miaka 10, wangeweza kwenda kucheza Uarabuni kwa muda mrefu tu, wangeenda kucheza Uchina kwa muda mrefu tu, lakini walibaki kwa sababu walikuwa wanahitaji mafanikio. Wakati mwingine wachezaji wakishatengeneza ufalme wao sehemu, hawahitaji kupoteza hicho kitu. Kwa hiyo maslahi anayaangalia na anaangalia balance. Kwa hiyo unapomwambia mjinga, Lazima ujue unamwambia mjinga kwenye engo ipi. Yaani hilo ni tatizo la kwanza na baadhi ya wachambuzi wetu. Lakini kwenye uchambuzi pia mimi wazungu huwa nawafuatilia. Wanapoamua kuchambua mpira, mtu akiitwa mchambuzi, yeye anabaki kwenye suala la dakika 90 za mchezo.
Inaishia hapo.
Yaani mchambuzi yeye lake anabakiza pale kwenye kuchambua, haendi tena kwenye nje ya maisha ya mchezaji baada ya dakika zile 90 za uwanjani. So yani unapokuwa mchambuzi unatakiwa kubaki kwenye engo ya uchambuzi wewe kwa dakika zako 90. Maliza dakika 90 tuzungumzie msimu ulivyokwenda mchezaji by a performance. Usizungumzie habari za mikataba. Ile mikataba haiendi tena kwa wachambuzi. Mikataba inaenda kwa watu wengine ambao nao wanadili na hizo issue za, yani wewe unamfahamu mtu mmoja anaitwa Fabrizio Romano. Yule kazi yake ni kuishi kwenye mambo ya mikataba, deal za wachezaji. Yani yeye ndo anawafuatilia wachezaji kwenye engo hizo. Kwa hiyo ukisikia yeye anakupa tetesi, yani huyo jamaa yeye anakupa tetesi. Yaani hizo tetesi haziwezi kwenda kwa Leo Fernandes. Saizi amesimama kwenye Sky Sports pale anachambua mpira dakika 90 za mechi ya UEFA, aanze kuzungumzia mikataba ya mchezaji fulani, yeye hawezi. Rio saizi ameshakuwa yeye mchambuzi, basi anadili kwenye uchambuzi. Wakiletwa wachambuzi wale ambao kama kina Michael Owen, wakina Alan Shearer kwenye ligi kuu ya Uingereza, wanabaki kwenye engo za wachambuzi, hawaendi huko kwenye engo za kina Fabrizio. Hapo kuna watu wawili tofauti. Kwenye Tanzania yetu, mtu akishakuwa kwenye media, kwenye chombo cha habari, anazungumzia habari za michezo kwenye vipindi vile vya michezo vya asubuhi kwenye redio zetu, yeye huyo huyo mchambuzi, huyo huyo anadili na tetesi, huyo huyo anadili na mambo yote yani.
Anachambua. Anaandika.
Huyo huyo tena yeye wakala. Yaani hapo unashindwa kuelewa sasa huyu mtu huyu ni nani? Yaani kama ni wakala, kwa nini asibaki kuwa kama wakala kama wale ambao mawakala tunawajua sisi kule Ulaya?
Watu wanasema kipaji.
Sio kipaji, yani huwezi kudili na mambo yote. Wazungu waliyatengeneza haya mambo yana mipaka. Na ndio maana hapa mimi nikiulizwa wakala nashindwa kumjua wakala nani sasa Tanzania. Yaani huyu wakala anakuwa asubuhi yuko kwenye media, wakala wa mchezaji huyu anachambua na wachezaji wengine, anawaponda wachezaji wengine, yeye ndo wakala wa wachezaji, anawasifia wachezaji wake hata kama anafanya vibaya ndo anamchambua mtu. Yaani unashindwa kumtofautisha. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaharibu mpira wetu sana.
Kipi kifanyike?
Mimi napenda mtu ambaye anakuwa wakala TFF kwenye level zetu za uwakala wa ndani, manake tusiwaeke, kwa sababu hapa wakala, mimi nimesikia Tanzania wakala ni mmoja tu ambaye amefuzu vigezo vya kuwa wakala. Basi hawa mawakala ambao wa mchongo wa hapa ndani watengenezewe utaratibu wa kuwa mawakala wa mchongo, wabaki kuwa mawakala wa mchongo, wadili kwenye wakala. Basi huko kwenye media habari za kuchambua mpira watu waache. Mtu akiamua kuwa mchambuzi wa mpira, yani mimi mfano mzuri wa George Ambangile. Ule George Ambangile yeye kabaki kuwa mchambuzi, coach ambaye amesomea ucoach, basi amekuwa mchambuzi, amebaki kuwa mchambuzi. Vile ifanyike vile vile kwamba huyu mchambuzi basi abaki kuwa mchambuzi, na wakala basi abaki kuwa wakala wa mchongo hivyo hivyo. Na tunaposema huyu ni mtu wa tetesi, basi akituletea tetesi
Sio tetesi kweli.
kaka, kwenye nchi hii tunaishi kwenye nchi ambayo si nchi yetu ina udaku mwingi sana, lakini unashindwa kupata tetesi za Yanga Afrika kweli. Yani unakuja na tetesi za mchongo ambazo hivi wewe mpaka kocha anatangazwa, siku kocha anatangazwa, hakuna hata mtu mmoja wa tetesi kapata tetesi ya kwamba kocha atakuwa Miguel Angel Gamondi. Kweli kweli, nchi nzima hao wote wana habari wote,
Na afisa habari wenu amesema friji lake aligandishi.
na afisa habari Fridi Gandishi na huyo rafiki yao wanakaa naye kwenye vijiwe, lakini wameshindwa kucha. Mimi nilikuwa na msifu mwamba mmoja anaitwa Privadinho. Priva kaka alikuwa na uwezo wa kuchimbua jambo la ndani akaliletea majibu. Sasa hizi Priva amekuwa mwajiliwa wa Yanga. Zile ule kuchimbua mambo yale hatuyapati tena. Yaani mimi nakwambia Watanzania kaka wanamisi Priva, wanamisi Ally Kamwe kwenye kuchimbua mambo yale ya ndani. Sasa hizi wewe unaambiwa jezi nambari 6 anavaa nani? Watu wanahangaika Bruno mara nani, mara sijui wanahangaika na kiungo yule Mkongomani. Yaani mpaka sasa hizi hamna hata mtu mmoja ambaye anaweza kujua kwamba Yanga wanasajili wachezaji wangapi na nani na nani na nani.
Wewe unadhani jezi namba 6 anavaa nani?
Misri yangu sasa mimi nishapata habari. Sasa mimi nimechimbua na habari ninazo.
Na wewe sio mwandishi wala sio mchambuzi.
Na mimi sio mwandishi na wala sio mchambuzi, na nimechimbua mimi habari ninazo kwamba kiungo wachezaji wa Yanga wanaosajiliwa Wako wangapi mpaka sasa hivi? Mimi najua wachezaji wa Yanga wako watano. Watano tu. Ila kimataifa wangapi na wandani wangapi najua mimi. Ila mtu mchambuzi yuko mwandishi huyo huyo ni wakala ambaye anadili na issue za wakala za wachezaji.
Mwandishi.
Yuko kwa media na habari za ndani hana. Alafu hapo akikaa anakwambia huyu mjinga, yule mjanja, ye mjanja, huyu mjinga.
Godi, tumalizie na Gamondi. Amekuwa ni kocha ambaye ana sifa ya kutokuhudumu sana kwenye klabu, mwaka miezi anaachana, lakini profile yake ni kubwa sana. Kashapita Mamelodi, kashapita Wydad, kashapita Algeria, kashafundisha kwa Argentina. Unadhani kwa falsafa ya Profesa Nabi ambaye ameachana na Young Africans, mafanikio kuanzia alivyoikuta timu kuibadilisha, tunajua jinsi ya Faisal alivyokuwa anacheza mpaka Nabi anavyokuja alivyombadilisha, mambo ni mengi sana. Gamondi unamtafsiri kuifikisha Young Africans katika nafasi ipi?
Kwangu kwanza mimi Miguel Angel Gamondi ni kocha wa boli, yani kocha wa pila lile, pila tamu, pila shati.
Na kipara.
Yani kwa sababu ya kile kipara chake cha kina Pep Guardiola. Na kwa nini huwa hakai kwenye timu muda mrefu? Kwa sababu ana uwezo wa kuipa timu mafanikio msimu wa kwanza, yani msimu wa kwanza na wa pili ana uwezo wa kugea mafanikio yale ambayo wewe ulikuwa umemwekea. Kwa hiyo baada ya yale mafanikio huwa anapata deal nyingi nyingi. Ndio maana unaona hakai kwenye timu moja muda mrefu. Sio kama anakaa kwenye timu baada ya kuharibu anafukuzwa, hapana. Mwamba anafanya kazi yake ambayo umempa, baada ya kumpa ile kazi anakufanyia kazi, anakupa yale mafanikio ambayo ulikuwa unayataka. Alafu zile deals zinazokuja nyingi nyingi ndio pale anakubwaga anaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunataka mafanikio kwenye mashindano ya kimataifa, haswa kwenye Champions League, kufika nusu finali na kucheza finali ya Champions League. Kwa hiyo tulitafuta mtu wa aina hiyo ambaye tuna uhakika naye, na kwa squad yetu, kwa bajeti yetu, watu walivyokaa na viongozi, ameona Gamondi kwamba kweli kwa ile ambalo yeye anataka kulifanya atafanikiwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, kwenye zile falsafa ambazo sisi huwa tunacheza, zile ambazo walikuwa wanacheza kina Feitoto, kina Dickson Job, huyu ndio falsafa zake. Mpira uchezwe sana, mpira utambae sana chini, watu wapigwe chuma nyingi, ashinde sana bato za dabi. Yani Gamondi hizo ndio shughuli zake. Yani wa Argentina na haswa wa Argentina. Kaka, kwenye ardhi yetu ya Tanzania hatujawahi kuwa na kocha ambaye ametokea Argentina. Sijui hilo kama unalifahamu. Kwa mara ya kwanza tumeleta kocha kutoka Argentina. Anakuja kufundisha mpira, bingwa wa dunia. Mwamba ambaye yuko karibu na wachezaji wengi, Lionel Messi mwenyewe anamhusudu. Na nimeona kwamba Lionel Messi pale ambapo kazi itaanza atakuja kumtembelea, kuja kuangalia hata mechi moja. Lionel Messi la Pulga
Tanzania.
atakuja Tanzania kuja kuangalia mechi kwa sababu huyu ni
Alafu kumbe na wewe friji lako aligandishi.
afu na hilo nimeshaitoa. Alafu nilikuwa nishasahau kama nimelitoa.
Eh bwana.
Hilo za ndani hizo. Na hizo nilizipata kwa semaji. Hilo ukimtembelea Ally Kamwe, muulize, atakwambia kwamba Lionel Messi amemwahidi coach kwamba atakuja hata kwenye mchezo mmoja, either wa Champions League au wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo mmoja kuja kushuhudia pale Benjamin Mkapa namna Gamondi anavyofanya shughuli zake, mwa Argentina mwenzie.
Gamondi kama Mondi.
Kaka, hilo balaa, watu wakubwa hayo majina hayo hayawezi kuwa ya ovyo ovyo. Yaani ukisema Mondi, Diamond, hayo ni mambo mazito. Kwa hiyo sisi tumeleta mtu mzito na mafanikio sisi tutapata. Kaka, mimi nakwambia huu msimu tutaenjoy. Kuna watu watapigwa 7, 8. Yaani huu msimu huu
Utakuwa hatari sana.
hawa kama hawa watu wanaopanda panda daraja wanaotaka kucheza na Yanga wa Mashujaa sijui nani hawa wanaotaka mechi za kwanza.
Mashujaa.
Alafu Gamondi ndo anataka sifa akapewa ajira mpya. Alafu hapo tumeshashusha vile vyuma vitano nilivyo hivyo vitano nilivyokuambia mimi.
Hatari.
7 8.
Yes, mtazamaji wa Manara TV, nilikuwa na Godi Yanga. Tumeweza kupata wasaa kidogo kuzungumzia masuala mbalimbali ya kifootball. Ameweza kugusia budget iliyoweza kutangazwa na watani majuzi hapa kama sikosei. Ameweza kugusia pia budget ya Young Africans, usajili ambao Yanga ameweza kufikiria jinsi gani ya kufanya na ujio wa coach mpya. Ila ukitaka kupata mahojiano haya kwa undani zaidi, basi tembelea YouTube channel ya Manara TV. Nikusihi tu usiache kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza ukibonyeza kile kikengele uweze kusikia mambo yote ambayo Godi Yanga ameweza kugusia. Lakini tembelea pia Instagram page ya Manara TV ili uweze kuburudika zaidi. Na nikujuze tu, Godi Yanga jina lake sasa hivi ni Gondi.
Gondi.
Bwana, Gondi anamkaribisha Gamondi na anamwambia kwa Diamond.
Godi anamkaribisha Gamondi kwa Diamond.
Hii ni Manara TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri sana.